Penda nabii mtumishi Isaya, mambo aliyetekeleza yalikuwa ni mambo ya ajabu, mambo yenye nguvu na mambo yenye kuheshimika. Bwana Yesu apewe sifa. Dada yangu, uliye mahali hapa, neno la Mungu jinsi unavyolishika, lishika neno la Mungu kwa undani, kwa upasayo mzuri, upate kuelewa neno la Mungu linasema nini kwa maisha yako. Tembea kulingana na matakwa ya Mungu, tembea kulingana na njia za Mungu, tembea kulingana na ufunuo wa Mungu, tembea kulingana na matendo ya Mungu. Na Mungu huyu ako na sababu ya kusudi ya maisha yako, maana utakapotembea kama Yesu Kristo, kuna mambo mengine atayatoa, kuna uchungu mwingine ndani mwako atatoa. Huenda ulikuwa mtu wa hasira sana, lakini kwa sababu ya kusongelea kisima cha Bwana, Mungu anaweza kuondoa hiyo roho ya hasira. Huenda ulikuwa wewe ni mtu mchoyo, lakini unaposongea kisima cha Mungu, Mungu ataondoa hiyo uchoyo ndani. Huenda umekuwa na mambo ya aina tofauti, the menace of the characters, Mungu anaweza kuzichonga na kuziondoa wakati unapokaa karibu na mafuta ya Mungu. Sema amen. Unapojiamini hakuna jambo ambalo haliwezekani. Licha wa kwamba Wakristo hatujiamini ya kwamba Mungu anaweza, na hatufunguliwi ni kwa sababu ya manunguniko. The most mtu wa Mungu unaponungunika kila saa hauwezi kufunguliwa, utaishi tu katika manunguniko, lakini baraka za Mungu hakuna mahali utasonga nazo. Sasa ona, walisema simiti, wakasema viketi, tena wameleta kadi ya harambee, tena watasema tena kitu kingine. Sasa umekuwa ukiishi katika hali ya kulalamika, hauwezi kufunguliwa hata maisha yako. Hata kama ni mtu uko na kazi, instead ya pesa iongezwe ni kazi inaongezwa. Instead ya pesa upate promotion, unaletewa mwingine kwa nyumba, mnakuwa watatu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo kazi unaweza kufanya peke yako maliza. Shetani ni muongo. Shetani kazi yake ni kuharibu. Hataki kuona vitu vizuri, kwa sababu tayari moyo wako ni wa kunung'unika. Hata upatiwe nguo nzuri, ai, kwani alienda tu kuona tu kwa sanduku tu nguo yenye imeraruka kama hii nitakupatia, eh? Kwani alienda tu akaona tu afanye ndani, eh? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu zile ambazo unakosa kufunguliwa ni kwa sababu ya manung'uniko. Kuna vitu unaweza kufunguliwa. Huenda nimeweka nguo yangu ndani ya sanduku, ama nimeweka ndani ya hanga, iko mahali pale nikijua ni nguo. Unajua kuna mtu anaweza kosa kujua nguo yake, si ni kweli? Hata ipotee miaka 5, utajuanga nilikuanga na nguo kala hii. Utasema wacha nitachukua hii, huenda tajiri wangu atajua. Wacha nikwambie, unajidanganya. Hakuna lile kitu utalifanya na tajiri wako akose kujua. Hatajua. Hata ukikuja mbusu vile Judas alimbusu Yesu, akajifanya rafiki wake wa karibu, akamwambia I love you Jesus, only you, you are my savior. Nani Mungu anasema unanidanganya, unanidanganya. Na ikajidhihirisha wazi kweli alimdanganya. Na hizo ndio vitu zinafungia Wakristo wengi, na hata kuona ufalme wa Mungu inakuwa ni shida. Tunadanganya mpaka na waume wetu, tunadanganya hata na watoto wetu, hata na matajiri wetu, hata na watumishi wetu. Ukiulizwa uko wapi? Niko tu hapa hapa. Uliletewa simu, simu imekufanya umekuwa mtu wa dhambi. Simu imekufanya hata uko mahali hapa, usiposhika simu yako, hata uko katika nyumba ya Mungu haujisikii kama uko. Umeabudu simu zaidi kushinda your God. Oh, haro. Yaani umeabudu simu sana 100%. Usiposhikako simu mara 5 unasikia kama hauko comfortable. Ingelikuwa ni hivyo Yesu unamshika hivyo, nafikiri watu tungeenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale watu wamechukua simu kwa dhamana kushinda Mungu. Kuna wale watu wamechukua simu kuwa Mungu wao wanayeabudu na kumweka Mungu kando. Asipoingia Facebook, asipojionyesha vile amejipiga picha, asipojionyesha vile na wifi inaitwa wifi ama selfie sasa, asipojionyesha vile yako, anajisikia yuko sawa. Yaani wameabudu simu zaidi kumshinda Mungu. Basi na mahali pale Mungu anasema kwa kuwa yeye ni mwenye wivu, anaanza kuona wivu. Hawa watu wameweka imani yao kwa simu kunishinda mimi Mungu wao. Ukiangalia simu huwezi kaa nayo. Muda kidogo simu imeharibika. Muda kidogo simu kwa maji. Muda kidogo mtoto alipita nayo. Muda kidogo makraki kwa kama zaidi ya 20. Muda maana haiwezi kukaa, maana umeabudu hiyo simu zaidi kushinda Mungu. Oh my God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hey, wanaangalianga watu wanasema Mungu. Simu ndio ingelikuwa ni Mungu. Si watu tu, hata hii paa ingefunguka tu na watu wangefunguka. Ungesema tu simu nisaidie niende ng'ambo. Simu nisaidie nipate pesa. Simu nisaidie nifanye hii. Watu wangekuwa wameenda ng'ambo. Watu wangekuwa wanapanda simu tu. Yaani anaweka tu simu inakuwa kikalio. Makalio amepanda ameenda. Simu imekuwa makalio inaleta pesa. Watu wangekuwa wameenda, watu wangekuwa wameenda mbali. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hatu trust God, tuna trust simu, tuna trust vitu vya dunia hii. Tumekosa kujua kuna kisima ambayo ni Yesu Kristo. Kuna kisima ambayo ni Roho Mtakatifu. Wakati Yesu alipokufa, wamama Mariamu walipofika mahali pale, walimkuta kwamba lile jiwe limepingishwa. Na kawa amelikalia lile jiwe. Wakamtafuta, mbona jiwe lile limepingirishwa, yuko wapi? Amekaa pembeni. Akamwambia, mimi ninaenda, msinililie mimi, nyinyi tokeni hapa. Mimi ninaenda kwa Bwana. Akaenda na kaenda. Kwa sababu kuna watu wameabudu vitu ambavyo havistahili machoni pa Mungu. Hata kuna wale wameabudu viatu, wengine manywele mapesa. Mmefundishwa vizuri, dada amefundisha vizuri ya kufurahisha mume wako, that's well and good. Lakini na ya kufurahisha Mungu, je? Nini unachokifanya cha kumfurahisha Mungu? Maana Mungu anasema kwamba mwanamke anapoingia katika nyumba ya Mungu, ili anapotaka kusali na afunike kichwa chake, ndiposa maombi yake yajibiwe. Sema amen. Lakini hiyo nywele shuka, furahisha mzee wako. Ukitaka hata kushuka za chini, shuka wewe mfurahishe. Lakini unapoingia nyumbani mwa Mungu, tengeneza, funika kichwa. Mimi nitakuwa kando na yake kidogo. Sema amen. Hiyo ni maandiko. Hiyo nywele ni fahari ya mume wako, kumpendeza tu. Unamfurahisha tu yeye, yaani unamfurahisha. Yeye macho yake tu ni ya kufurahi tu. Lakini yeye sio kupenda. Akutazama tu na macho. Ukitazama basi yeye ameshazima. Sema amen. Ila ya kwamba tumpendeze Mungu wetu aliye juu mbinguni, Mungu anayetenda mambo makubwa ya siri, anaifanya kuwa usiku na anaifanya kuwa mchana. Si kazi rahisi. Ukiangalia wale ambao wanaabudu simu, wamenunua simu mara kadhaa, mara kadhaa, wananunua, wananunua, wananunua. Lakini wale ambao wamekaa ni kwa sababu hii simu tu, ameweka simu tu kwa sababu ya mawasiliano. Halo mama kanisa, mimi ni mgonjwa. Yeah, amen, pona. Na M-Pesa ikiingia kwa M-Pesa, vitu vingapi? Viwili. Hiyo itaharibu simu. Aenda Facebook, anza kuchapa chapa, kuna choka choka vitu ambayo haifai. Hata ukiwa hapa umeweka Facebook, leo nilikuwa chache, nini wanache weka hata miguu hivi. Ai, wa mama, wa mama, hapo ndio penye Yesu anawawacha. Hapo ndio hata ukisema nataka kuwa kama Flora utaweza. Kubali tu. Sema amen. Unaweza kupata, mimi naweza kupata na simu more than 10 years. Simu yangu utapata ikiwa mpya. Mpya. Hata nikikupatia size. Mpya. Maana yangu ni M-Pesa Na unipigie haro niombee peke yake. Chabo chabo nini? Na niona kwa sababu tulileta YouTube ya church. Na niangalie YouTube leo nilikuwa nimeongea ujinga gani? Kama niliongea ujinga najua kesho nyingine nitarekebisha. Hapa nitacheza hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe kwa Facebook unajifundisha nini? Hapa ndio unafika mahali unasema Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Unauliza Mungu, unajua sababu, na wewe mwenyewe ndio unajisababisha na njia zako mbaya. Mwenyewe unasababisha. Uende uko mahali hapa umeajiriwa kazini, kwa nini kazi inaisha? Wewe unaenda kusimama kwa mdosi, unamwambia mdosi, yeye, usiponipatia pesa kesho kazi yako sitaingia. Na umeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umeandikwa, unaambia mdosi usiponipea pesa kazi yako sitaingia. Na umeenda unatamani kazi. Umeenda umeambia mdosi usiponiongeza mshahara kazi yako sitaingia. Na wewe umeandikwa tu, umeandikwa tu miaka moja, miaka mbili. Si uongoje kwanza. Promotion, kuongezea mshahara, kazi kukata mikono ni kulingana na vile na wewe nao unatembea hapa. Hiyo ni hazina yako mwenyewe. Hazina yako ikikuwa kubwa, kazi yako na mshahara yako inakuwa kubwa. Hazina yako ikiwa ndogo, vitu vya kwako vinakuwa vidogo vidogo. Do you know that? Ndio mtu akasema hazina yangu iko mbinguni. Hazina. Hazina. Kuri hazina. Na Bwana. Ngoja wewe. Na Bwana. Bwana yako ako mbinguni. Ushindwe. Mtu unapata mtu mpaka anafinya mwimbo. Sasa hata unaona nini? Sasa Bwana yangu ako mbinguni. Bwana yangu ako. Bwana gani yako hapa? Ulimweka huko mbinguni. Na matendo yako ni mbaya. Bwana wako ako duniani. Bwana yako ako duniani. Bwana yako ako hapa duniani. Maana kuna vitu vya kwako vilivyooza vya hapa duniani. Lakini Yesu ako mbinguni. Matendo yako yakiwa mazuri, Yesu ako mbinguni. Njia nzuri iko mbinguni. Ndoa nzuri iko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu lazima tunavianza na hapa duniani. Ukiwa na hapa duniani huwezi kuvifanya vitu vizuri. Hata mbinguni usitarajie vitu vizuri. Chochote unapokifanya mahali hapa duniani kizuri, utakutana nacho kule mbinguni kizuri. Chochote unachokifanya duniani kibaya, unakutana na kule mbinguni kibaya. Sasa jiangalie ni kilo gani unaweka, kilo 2, kilo 3. Unapoleta, nikisema nileteni kwa nyumba kilo 2 ya nyama, wewe unaenda kuleta kilo 2. Oh, na hata wewe huwezi kutoshea kilo 2. Unaweza tosha hata kilo 5. Sasa wewe unajipima na yule aliyo chini wa kilo 2. Unapata kilo zako hizo ziko tu hapo zinakuongojea hiyo kilo 2. Unafanya mambo yako tofauti na Mungu. Na ndio kwa sababu watu wengi hawapendi kitabu cha Methali. Methali ni vitu ambazo Mungu alikuwa anazungumza kwa mfano. Mifano za vitu. Anatoa mifano, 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 mifano. Lakini watu wengi hawakushika Yesu anasema nini kwa mifano. Basi mimi leo ninakwambia dada yangu na ndugu yangu, kuna vitu vizuri kwa Mungu. Kama tunaweza kutembea njia nzuri ya Mungu, tunaweza kupokea Mungu vizuri, na neema ya Bwana iweze kupungua. Neema ya Bwana inatosha. Neema ya Bwana, kuna mafuta tu unapokaa ndani ya Yesu, kuna uwepo fulani katika Mungu. Mwingine anasema ya kwamba mimi ninaposimama zaidi, nikisimama nikijitolea, ndio mawe inakuwa nyingi. Beta mawe iwe nyingi. Ukiona mawe katika wokovu wako, jua wewe ni mshindi. Unapoona mawe katika kazi yako na matoleo yako ni sawasawa, jua wewe ni mshindi. Unapoona magonjwa saa yote kwa watoto ama magonjwa kwako mwenyewe, Na madhabahu yako inazungumza vizuri, jua kwamba wewe ni mshindi. Maana tunalinganishwa na Ayubu. Ayubu alikuwa jinsi vipi, na baadaye alikutana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaangalia vitu vya dhamana, toleeni Mungu vitu vya dhamana. Sema amen. Mtu anaweza kuwa hata na simu ama television. Mtu anaweza kuwa na TV hata ya 40,000, 50,000 kwa nyumba. Hata wanaweza kusema vunja madhabahu. Mtu anaangalianga hii. Si mtu anaangalianga ile yenye uko nayo karibu. Ile inaweza kukuolea mikono. Lakini mtu akiangalia TV yangu nilinunua 50,000. Itoe. 48. Oniye durute dute. Ho ho. Sasa. Niye. Mwathani wakwa Ngai wa igũrũ, Ngai Jehova.